Ile Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakakusanyika makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Na nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tusalimiane hewani. Mungu ni mwema na kila wakati. Kanisa inapendeza kuona watu wengi, Wakristo wengi wamekuja kusikiliza neno la Bwana. Ni Jumapili, Dominika ya 15 ya mwaka A wa kanisa, na katika masomo yetu tuna Kristo anatueleza umuhimu wa neno lake. Neno la Bwana linapohubiriwa ni Mungu ambaye anaongea nasi. Katika somo la kwanza katika kitabu cha Nabii Isaya tunaona vile Isaya karne ya 6 anawaeleza, anawahakikishia wana wa Israeli ya kwamba neno la Bwana ni la kweli na lina nguvu, na kwa hivyo waweke matumaini kwa Mungu, kwa Bwana ambaye anaweza kuwaokoa. Nabii Isaya anatabiri nawaambia wana wa Israeli ambao wako wakati mgumu wa utumwa wa Babeli, na anawahakikishia ya kwamba Mungu hajawasahau, Mungu yupo nao na wataweza kurudi, utumwa wataweza kuisha na wataweza kurudi katika nchi zao. Nabii Isaya akitumia, tunaposikia katika somo ya leo, mfano wa mvua na theluji ambapo zinatoka mbinguni na kunywesha ardhi, kuleta mavuno kwa mwanadamu. Vivyo hivyo neno la Bwana halitakosa kufanya mapenzi yake katika maisha yao. Kama Wakristo hata sisi ni kutumainia, kuweka imani yetu, kujua ya kwamba Mungu ni mwaminifu na hawezi kutusahau katika maisha yetu, na tumwamini kama vile mvua inaleta mavuno, vile vile neno lake litaleta mabadiliko katika maisha yetu. Na katika somo la Injili, Yesu alikuwa anatumia mifano, kwa Kiingereza tunaita parables, na alikuwa anaeleza juu ya ufalme wa mbinguni akitumia mifano ambayo watu kulingana na mazingira walikuwa.
Wanaelewa ili aweze kueleza ufalme wa mbinguni. Leo anatumia mfano wa mbegu ambazo tunapanda. Nasema mpanzi alienda kupanda mbegu na zingine zilianguka katika njia. Anapofananisha na vile Wakristo wanapokea neno la Bwana katika maisha yao. Mfano wa kwanza tumesikia ya kwamba mbegu hizo zilianguka katika njia. Hao ni Wakristo wa namna gani? Ni wale ambao wanasikiliza neno haraka sana, lakini hiyo neno haina mavuno. Hivyo hivyo yule mwovu anakuja anatoa hiyo mbegu ili wasiweze kuokoka. Na tumeelezwa ya kwamba njia ni mahali vitu nyingi zinapitia. Kwa hivyo mwanadamu analinganishwa na pia na njia ambapo wale ambao neno halina manufaa. Na kuna wengine tumeambiwa Yesu analinganisha na mbegu ambapo zilianguka katika miamba, mawe, kuonyesha kwamba ni wale Wakristo wako na moyo mzito sana ambao wanapokea neno la Bwana na furaha, lakini kunapotokea changamoto, kunapotokea msalaba, hawawezi kuvumilia, wanakata tamaa na hata pia wanapoteza matumaini. Kwa hivyo neno halina mavuno katika maisha yao. Tumesikia mfano wa tatu, Kristo analinganisha neno lake na wale ambao neno mbegu ilianguka katika miiba, na ni watu ambao wako na shughuli nyingi. Tunasema wale ambao wanakuwa wanafadhaika, wale ambao ingawa wanapokea neno la Bwana kwa imani, wanasongwa na anasa na raha za ulimwengu na utajiri wa ulimwengu, wanavutwa na mambo ya ulimwengu, na hivyo hawawezi kuokoka. Wanasikilia imani yao, lakini anasa, raha za ulimwengu, utajiri unawavuta na unawasonga. Kwa hivyo wanaanguka. Na tunasikia mara ya mwisho ni wale ambao walipokea mbegu zilianguka katika udongo mzuri. Ni wale Wakristo wazuri sana, wanapokea neno la Mungu na wanaliweka katika maisha yao, na kwa hivyo wanakuwa na mavuno. Na tunaweza sema hata mitume wa Yesu na Yesu ni mfano mzuri ambao walipokea neno lake na kuweza kuweka katika maisha yao. Kila mmoja wetu hapa anasikiliza neno la Bwana. Ni Mungu ambaye anaongea nasi. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba ingawa mpanzi anapanda mbegu, inategemea na kila mmoja wetu moyo wake vile anapokea hii neno katika maisha yake na kuweza kubadilika katika kuguzwa na hii neno la Bwana. Kwa hivyo sisi wote leo tunaposikia hii neno, Kristo anatuambia ya kwamba hata leo wokovu ni wa kila mtu. Mungu anataka kuokoa kila mtu, anapanda mbegu, ni neno lake. Lakini ingawa tunaanguka, tusikate tamaa, tusikate tamaa, kwa sababu hiyo mbegu siku moja italeta matunda, italeta mavuno katika maisha yetu. Na neno la Bwana ni nuru, ni mwangaza, ni nguvu katika maisha yetu. Kwa hivyo tuipokee ili iweze kutuunda na kutubadilisha hata katika maovu tunayofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja.